Ni kushukuru mdau ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unapokuwa unapatikana bila kukuboa. Tunaamini basi sisi hapa ndio wa kwanza kuweza kukufikishia habari ambazo ni za kina na zenye kuaminika kwa undani zaidi. Nipo na habari ambayo inamuhusu kocha wa Simba ambapo amebadilisha mfumo kocha wa Simba na tunaweza kusema basi ameweza kutumia mfumo ambao alikuwa anautumia Lencha wa Simba kipindi hicho, Lechantre wa Simba kipindi kile, basi enzi zake. Ametumia vipi mfumo huu? Endelea kustick around na sisi Dream Online TV. Lakini nikukumbushe tu kusubscribe ndo kitu cha msingi. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba kikosi cha Simba kimebadili mfumo wa aina ya uchezaji kikirejea ule uliowahi kutumiwa miaka miwili iliyopita na kocha Pierre Lechantre. Kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck ameweka mkazo katika kucheza kwa kushambulia na kukaba na kumiliki mpira. Katika mechi ya kirafiki ambayo Simba ilicheza na Transit Camp ya ligi daraja la kwanza siku ya juzi na kushinda mabao 4-0, Sven alianza na mabeki wa kati watatu Yusufu Mlipili, Tyrone Santos na Erasto Nyoni. Mara ya mwisho Simba ilipigwa hivyo msimu miwili iliyopita wakati msafara mini Mfaransa Lechantre alipokuwa akiwatumia Juuko Murshidi, James Kotei na Yusufu Mlipili. Lakini pia Sven aliwataka mabeki wa pembeni Shomari Kapombe akiwa kulia na Mohamed Hussein Tshabalala kushoto kucheza kama mawinga na kushambulia kupitia pembeni, na mawinga hao basi walikuwa ni Rashidi Juma na Deogratias Kanda kuingia eneo la katikati na kucheza nyuma ya washambuliaji Meddie Kagere pamoja na Mzamiru Yassin. Kiungo wakati ambaye alikuwa ni Gerson Fraga, jukumu lake lilikuwa basi kulinda safu ya ulinzi ambayo ilikuwa ikibaki na mabeki watatu na muda mwingine basi kuongeza nguvu katika kushambulia lakini pia ambapo hivyo kuwapa wachezaji watano kwenye eneo la timu pinzani. Mbinu hiyo ilionekana kuisaidia Simba kwani ilimiliki mpira muda mwingi kwa maana ya kupasiana pasi ndefu na fupi na kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Mfumo huo wa 3-5-2 ni si mgeni katika kikosi cha Simba. Ilitumia msimu wa 2017 2018 na ukaipa ubingwa wa ligi chini ya Lechantre, Pierre Lechantre huyu baada ya kukosa kwa msimu mitatu mfululizo. Pia ilifika hatua ya pili ya kombe la shirikisho Afrika ambako iliondolewa katika hatua ya pili na Al Masry kwa bao la ugenini baada ya mechi ya kwanza Dar es Salaam kumalizika kwa sare ya bao 2-2 na waliporudiana Misri hazikufungana. Hiki ambacho unakiona katika mazoezi yetu ndicho tunachokwenda kukitumia na kukifanya katika mechi zetu za mashindano. Ndio maana tumetaka kucheza mechi bila watu wengine kuona, ila watu kuwa ila kwa kuwa uwanja wetu hauna uzio ndio mmepata nafasi ya kuja kushuhudia, Sven alisema baada ya mchezo huo uliofanyika Simba Mo Arena Bunju jijini hapa hapa Dar es Salaam. Kipa chaguo la kwanza katika kikosi cha Simba Aishi Manula alisema matokeo si kipaumbele katika mechi za maandalizi ya timu hiyo bali jinsi kikosi hicho kitakavyokwenda kucheza katika michezo ya mashindano. Nadhani hapa kwetu kwanza tunaangalia mapungufu na ubora wa timu yetu ili kwenda kuyarekebisha na kufanya vizuri katika michezo ya mashindano, na baada ya hapo ndiyo tunaangalia mmemaliza na aina gani ya matokeo kwa maandalizi haya, alisema Manula. Kwenye mechi hiyo ya kirafiki ambayo Simba ilifungwa, mabao ya Simba yalifungwa na Gerson Fraga, Tyrone Santos, Kagere na Deogratias Kanda. Lakini pia Chama amerudi wakati kikosi cha Simba kilichuana na Transit Camp katika mechi hiyo ya kirafiki. Kiungo Clatous Chota Chama alikuwa katika uwanja wenye nyasi bandia akifanya mazoezi peke yake. Alianza kufanya mazoezi hayo ambayo yalikuwa ni aina ya viungo na nguvu tangu mechi hiyo ilipoanza mpaka ilipomalizika, akisimamiwa na kocha wa viungo Adel Zrane. Chama alipanga koni.
uwanja mzima huku akiweka na maputo na alitakiwa kufanya mazoezi kwa kufuata maelekezo ya Zrane na kila alipokosea alitakiwa kurudia. Zrane alisema baada ya mazoezi hayo kuwa alimfanyisha Chama mazoezi magumu na viungo ili kujua kama alikuwa anafanya mazoezi na pia ili kumfanya awe katika kiwango kimoja na wachezaji wenzake. Wachezaji wote wa kikosi chetu walianza na mazoezi magumu na baada ya hapo ndipo waliingia kwenye mazoezi mepesi na kucheza mpira kama hivi mechi. Kwa maana hiyo lazima Chama afanye, kwa maana alichelewa kufika, alisema Zrane. Ndicho ambacho kimehappen basi siku ya juzi, lakini pia tu nikukumbushe kwamba Simba ilipocheza na Transit Camp ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, basi magoli ya Simba katika dakika ya 3 kabisa mapema kabisa tulipata kuona Deogratias Kanda akitupia, lakini dakika 15 Gerson Fraga naye alirudia. Dakika 17 Tairone Santos da Silva aliweza naye kufanya yake, lakini pia dakika 46 Meddie Kagere naye aliweza kufanya yake, lakini magoli ya Transit Camp katika dakika za nyongeza kipindi cha kwanza Hamadi Habibu aliweza kufunga, lakini pia dakika 64 ni Sile Kisimba pia ndiye aliyeweza kufunga. Lakini pia jioni yake saa 10:30 tulipata kuona mechi nyingine ambayo ilicheza Simba pamoja na KMC, ambapo basi katika mechi hiyo KMC ndio walikuwa waliotangulia mapema kabisa kwa kuweza kuifunga Simba vizuri tu kabisa, ambapo ilikuwa ni dakika 30 KMC waliweza kupata goli, lakini Simba ilikaa dakika 4 tu, KMC waliongoza ndani ya dakika 4 tu. Dakika 34 nahodha John Raphael Bocco aliweza kusawazisha na wakaenda mapumziko timu hiyo basi ya Simba na KMC wakiwa wako katika level moja, ya maana kwamba wameweza basi kusawazisha. Lakini dakika 75 mnyama ni mnyama tu. Kwa mara ya pili tena nahodha John Raphael Bocco aliweza kurudi na kuifungia bao la pili. KMC wakawa wameachwa nyuma kabisa. Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra dakika ya 88 aliweza kutupia bao ambalo limezua gumzo, bao ambalo basi limejadiliwa sana na wachambuzi wa soka na wanasoka mbalimbali wameweza kulijadili hilo. Ni bao ambalo lilikuwa so fantastic, bao ambalo lilikuwa la maufundi zaidi katika mabao yaliyofungwa siku hiyo. Tukihesabu kwa haraka haraka kuanzia asubuhi, yale yalikuwa ni 4 na hayo matatu ni 7 na yale ni mawili na hilo ni moja, ni magoli 10. Katika magoli 10 yaliyofungwa siku hiyo ya leo, I mean siku hiyo ya juzi, basi goli la Ibrahim Ajibu Migomba lilikuwa ni goli kali kuliko yote. Lilikuwa ni goli la madoido kweli kweli, lilikuwa ni goli ambalo basi liliacha gumzo. Alipata umaarufu wa ghafla, japokuwa yeye ni maarufu, lakini umaarufu uliongezeka zaidi kwa zaidi. Basi ndo ikawa hivyo, dakika 90 zikamalizika Simba 3 KMC 1. Juma K Juma, Juma Kaseja akiruhusu magoli mawili, lakini pia kipa akabadilishwa akakaa golini basi Jonathan Nahimana, na yeye basi akaweza kuruhusu goli moja kutokea kwa Ibrahim Ajibu mwana wa Migomba. Ndivyo ambavyo ilikuwa siku hii hapa leo. Nikwambie tu Azam FC watakuwa pia wanakipiga na Kino Boys kama kawaida. Kino Boys hawataki utani, wanafanya mazoezi ya kupata kuweza kufanya vizuri ili kujinasua kuweza kushuka daraja. Tunajua kwa nafasi ya 15, kwa hivyo wapo katika nafasi mbaya na wanahitaji basi kuweza kufanya vizuri ili wasiweze kushuka daraja. Ndivyo ambavyo mazoezi yanaendelea, lakini pia kunako mchezo wa KMC na Simba tulipata kupata taarifa tutamkosa Jonas Gerard Mkude siku hiyo ya mechi dhidi ya Ruvu itakayopigwa siku ya tarehe 14 Jumapili, ambapo basi ameweza kuumia katika mechi hiyo ya kirafiki, mechi tuseme tu ni ya mazoezi ya kujipima ni wapi ambapo wameishia. Jonas Mkude ameweza kuumia na ana maumivu makali tu, na tutakuletea update zote kwamba anaendelea vipi. Ni kusi tu tutakuwa live kabisa na mechi ya Azam pamoja na KMC. Tulipata kuona amemliza Yanga akalizwa na Simba kwa Azam itakuwa vipi? Watasuluhu ama kuna mmoja wao pia atalizwa? Mimi na wewe hakuna anayejua. Tusubiri dakika 90 basi za siku ya leo ya Juni 10. Mchezo huo utachezwa mishale ya saa 1 kamili za usiku, ikiwa basi pia tayari mechi za kirafiki zimeruhusiwa na mara baada ya kuitwa na TFF wamekubali makosa, wamekiri na wameomba kujirekebisha na watazingatia kanuni na sheria, taratibu zote zilizowekwa na Wizara ya Afya. Hii hapa basi ni Dream Online TV. Shukrani kwa kuweza kunisikiliza, nikutakie tu siku iliyo njema kwako. Kwa heri kwa sasa.